10 mstari wake wa 7. Sasa ukaishia pale katikati. Panasemaje?
Mstari wa 8 twende. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Haiko tena si wawili, na kwa ni mtu huyu Mtu mmoja.
mmoja.
Ndio maana mwe wanaume mnaooa wanawake wengi, ole kwenyu, mbingu zitawapiga na kuwakanyaga. Kwa sababu Biblia inasema mtakuwa mwili huu. Yaani wewe mtu ukishaoa wanawake watatu, wanne, wanawake utakuwa mwili mmoja na wale wanawake watatu wote. Hauni wewe ni mchawi, wewe unaloga wanawake wote. Wewe ni mlozi, waende wakuue na mawe. Twende baba, soma.
Mstari wa 9.
Ndio.
Basi alichokiunganisha Mungu asikitenganishe.
mwanadamu Ndio.
Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza.
Wanafunzi wakamuuliza habari ya kuoa na kuolewa.
Habari ya neno hilo.
Ndio.
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake.
Sawa.
Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Amezini. Mungu atusamehe.
Amen.
Wewe unapomwacha mume wako ukaenda ulewe na mwingine, makanisa zako zisikudanganye, tutakubarikia tena, tutakuombea tena harusi nyingine. Uongo. Mungu anadai mwanaume wa kwanza, anadai mwanamke wako wa kwanza. Mnanielewa? Anadai mwanaume wa kwanza, hata bakudanganye. Una makanisa, kila mtu ana kanisa lake hapa. Mimi Biblia naijua, naisoma. Lakini ukienda ukaachika, ukaolewa, wakakudanganya ngo harusi nyingine. Hao wako vijijini, wakienda mjini wanaoa, wanadanganya. Mungu anadai mwanamke wa vijijini. Anadai mwanamke uliacha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia mimi hamna vya kuolewa na hakuna vya kwenda kwetu, niko hapa. Nilikuja kupatoka baba nakuja naambia mwanangu nisamehe. Nilikuoesha mwai ndoa, twende nyumbani. Ukiugua ukipona utarudi. Nikamwambia mume wangu unakubali kuvunja? Akasema sijavunja mke wangu, mama yangu ni mchawi, akikuuguza atakumaliza. Nenda kwenu ukaugue, ukishapona nitakuja kukuchukua, sijakuacha. Tukaaidiana hivyo, nikaenda na akabaki. Nikaendelea kuugua, mama anamwambia oa. Akimwambia oa, anakuja kwangu. Mama ananiambia nioe. Na huyo afariki, nifanyeje mke wangu? Nikamwambia endelea kugangana, subiri sitakawia kufa, subiri nife tu. Mungu atubariki, abariki neno lake. Amen.